So hali gani mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Bombo Nixon kwa mara nyingine tena. Leo hii tukifunga safari kabisa kwenda kuangazia yale ambayo yanahusu timu ya taifa ya Tanzania, hususan ile ambayo inatimua vumbi kwenye michuano ya AFCON. Naam, Taifa Stars wameweza kupata sare ya goli 1-1 wakiwa ugenini nchini Benin wakipepetuana dhidi ya Niger. Tayari kumeanza kuwa na maneno na sintofahamu kutoka huku na kule, ambapo mara baada ya goli la kusawazisha lililofungwa na Niger kuelekea kwa timu ya taifa ya Tanzania na kulazimisha matokeo kuwa ya kugawana alama 1-1, kumeanza kuwa na minong'ono huku na kule kwenye mitandao ya kijamii na wadau tofauti tofauti wa soka kuhusiana na mwenendo wa kikosi hiki cha timu ya taifa na wale wachezaji wanaohudumu ndani ya timu hii ya taifa Tanzania, juu ya kukidhi juu ya huduma wanayoitoa kwa timu hii ya taifa, na tayari kumeanza kuwa na rabsha rabsha za huku na kule kwamba nani anafaa, nani hafai, nani amefanya hivi, nani amefanya hivi. Meneja anayehudumu ndani ya kikosi cha wananchi Hafidh Saleh, yeye atatueleza kuhusiana na mtazamo wake hususan kwa wachezaji ambao wanahudumu chini yake, wanahudumu ndani ya kikosi cha wananchi Jangwani, kwa maana Young Africans, ambao ndio kwenye mchezo wao dhidi ya Niger walikuwa na kibarua kizito cha kuhakikisha kwamba wanasimamia swala zima la ulinzi kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ungana nami Bombo Nixon, nyuma ya kamera ni Bruno Karolina, kuendelea kupata kile kinachojiri kutoka hapa. Ana yapi ya kutueleza na kutushirikisha? Karibu sana.
Kwanza nimshukuru Mungu, kwanza tuko vizuri. Na swali lako la hilo la timu ya taifa, timu ya taifa sasa hivi inaenda vizuri kwa sababu kuna mchanganyiko wa damu nyingine ndogo, kuna vijana, kuna wengine wakati na wengine wakubwa, lakini mchanganyiko ule unaleta hali nzuri kwa kweli. Jana tumedraw na Niger, nadhani mpira ulikuwa mzuri ingawa kuna makosa madogo madogo ambayo yalikuwa yalijitokeza, lakini nadhani kocha anaweza akarekebisha kwa mechi nyingine inayofuata dhidi ya Algeria hapa nyumbani tarehe 8, tunaweza tukapata matokeo mazuri na sisi tukafanya vizuri. Ingawa draw ya ugenini si mbaya, kwa sababu unajua ugenini ni ugenini. Kwa hiyo mi naomba tu Watanzania tuisupport timu yetu, kwa sababu unajua kila kitu si mwanzo, lakini tuseme vijana wale sasa hivi wameingia na mchanga, kina Kibwana Shomari, kina Jobu, kina nani, kina Kibu Dennis wanafanya vizuri kwa kweli. Nadhani tuwasupport timu yetu, kwa sababu ni timu yetu ya taifa, ni ya Watanzania wote.
Na mara ya mwisho timu ya taifa kufuzu fainali za AFCON, kuna wachezaji ambao ulikuwa unawalea na wakapata nafasi kuhudumu ndani ya kikosi cha timu ya taifa na kuipeperusha bendera ya Tanzania, akiwamo Metacha na wachezaji wengi wakiwamo akina Mwamnyeto. Sasa hivi kuna tofauti kubwa kati ya kile kikosi cha timu ya taifa ambacho kilifuzu kuelekea fainali za AFCON na kikosi kilichopo hivi sasa. Pengine unadhani utofauti wa wale wachezaji ambao ulikuwa ukiwalea wakati huo na ambao wa sasa hivi wanahudumu ndani ya kikosi cha Young Africans na unawalea wapo chini yako, pengine uko wapi na unaona unatija kiasi gani kwenye timu ya taifa?
Kwanza unajua mpira ulivyo, huwezi kuwa mwaka jana na mwaka huu ukawa sawa. Mpira unabadilika kila uchao. Kwa hiyo wakati ule na sasa hivi tofauti. Hata unajua kila kitu kinakuwa kinaimarishwa. Tuseme sasa hivi kocha ameita vijana wengi ambao hata kuna wachezaji wa nje, kuna vijana wapo wa nje ambao wameitwa, wanaleta tija kwenye timu. Mimi naona ni tuendeleze tu tuwa support hawa. Wakati ule sawa umepita, wacha tugange, kwa sababu kila siku mpira unabadilika badilika. Kwa hiyo nadhani sisi kocha na watu wengine waendelee tu kuimarisha timu. Nadhani tutapata mafanikio huko mbeleni.
Naam, lakini tukirejea mchezo ambao umechezwa jana dhidi ya Niger, pengine wachezaji gani ambao wamekuwa kivutio zaidi kwako kwa namna ulivyotazama mpira?
Wote wamecheza vizuri, wote wamecheza vizuri, ingawa tumepata kwanza tulipata goli la mapema la Mpole kutokana na mistake ya goalkeeper alitema na Mpole akaingiza goli.
Wachezaji wote wamecheza vizuri, ingawa tumefungwa lile goli la kusawazisha, ilikuwa ni mistake tu ya beki na ilikuwa ni kama communication pale ilikuwa ndogo, ndo wakapata goli la kusawazisha. Lakini wachezaji wote kina Msuva, kina Samata, kina Mwamnyeto, fullback wale wote walicheza vizuri. Midfield pale kina Faisal Salum walicheza vizuri kwa kweli. Na nadhani tu kila tukienda tutafanikiwa. Tunacheza na Algeria, timu nzuri sana kwa Afrika. Inatoka Afrika ya Kaskazini, wana uzoefu mkubwa. Jana wenzetu wa Uganda walipoteza goli 2-0. Nadhani sisi ni kujiandaa hizi siku mbili zilizobaki tujiimarishe ili tunaweza kupata matokeo nyumbani.
Na kwa kipindi ambacho unaishi kwenye mpira umekutana na changamoto nyingi sana kutoka kwenye timu za mataifa ya kaskazini. Kwa uzoefu wako unaweza ukatung'ata sikio kidogo, pengine Algeria wanaweza wakawa ni wa namna gani kwa namna ambavyo unawafahamu Waarabu?
Waarabu unajua wanacheza mpira wa nguvu kwanza, wa nguvu na wa akili. Umeshaona timu za Afrika ya Kaskazini always wana mpira huo wa nguvu na wanatumia sana akili. Kwa hiyo ukienda vibaya wanaweza wakakuadhibu hata nyumbani. Kwa hiyo sisi tutumie hiyo nani, tujirekebishe. Mwalimu atarekebisha timu nadhani kutokana na makosa yaliyofanyika jana tunaweza tukawafunga. Algeria wanafungika, lakini sasa tunajua tena Algeria ni taifa kubwa ambalo wao wana uzoefu, washaenda mpaka World Cup. Kwa hiyo tuwe makini tu, nadhani tunaweza tukapata matokeo nyumbani.
Naam, Clara Luvanga ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanahudumu ndani ya kikosi cha Young Africans kwa upande wa wanawake. Huyu pia yuko chini yako pia.
Yao, kwa sababu wote ni wamoja sisi, kwa sababu timu ya wanawake na timu ya wanaume wote ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye nadhani kule Cameroon alipata matokeo mazuri, aliifungia timu, alisaidia timu, na hata kwenye Yanga Princess amefanya vizuri sana kwenye michuano iliyoisha ya ligi. Nadhani leo tunatumaini kwamba leo ataongeza nguvu kwa sababu yuko nyumbani na chini ya ardhi yetu. Naona tunafanya vizuri, naweza kuqualify kwenda World Cup.
Naam, pengine kwa nini tulikuwa tunamfahamu zaidi Aisha Masaka kutokana na uhodari wake kwenye kufumania nyavu? Clara Luvanga alikuwa wapi? Na ni kama amekuja ghafla sana. Aisha Masaka alikuwa ndiye ambaye tunamtambua zaidi kwamba ndiye kinara na anayekimbiza zaidi na ni hatari kwenye swala zima la ushambuliaji na ufungaji wa magoli. Clara Luvanga pengine kwa wasiomfahamu imekuwaje imekuwa ghafla sana, au kulikuwa anauwasha moto lakini hatukuwa tukimfahamu?
Sio ghafla, ukisema ni ghafla sio ghafla. Yule ametoka kwenye timu, tumemuona sisi tukaona huyu anaweza akatusaidia, kaingia pale na kweli amesaidia timu yetu pamoja na timu ya taifa kwa kweli. Aisha Masaka ni mchezaji mzuri vile vile, na yeye na Clara naye ameingia. Nadhani hao wakijumuika pamoja wanaweza kufanya kitu. Sasa mimi naomba tu Watanzania leo tuisupport timu yetu Serengeti Boys na ni Serengeti Girls ambayo wako kwenye ardhi yetu, tunaweza kupata ushindi kwa sababu tuna akiba ya magoli mengi ya ugenini. Sasa leo tufanye bidii ili tupate qualification ya kwenda World Cup.
Naam, neno lako kama hamasa kwa Watanzania kuelekea mchezo dhidi ya Algeria, una lipi hasa la kuwaeleza?
Mimi naona kwanza Watanzania wote na waomba tuisupport timu yetu, ni ya kwetu, hakuna mtu mwingine yoyote, ni timu ya kwetu, waisupport. Kuisupport ni kwenda kuishangilia na kuwapa support. Unajua isitokee kwamba labda mchezaji akosea akazomewa, no. Ile ni timu yetu, tutawapa hamasa nadhani, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12. Umeona? Kwa hiyo mimi naona kwamba tuwasupport Watanzania wenzetu ili na sisi tuende mbele zaidi kama tulivyofanya miaka ya 80 huko.
Naam, na meneja, tukiwa tunamalizia, uko kwenye benchi la ufundi na safari hii Young Africans mmetoa wachezaji wengi sana wanaunda kikosi cha kwanza kwenye majukumu ya timu ya taifa, ilivyo kwa Kongo ama kwa maana Fiston Kalala Mayele, pamoja Shaban Juma na wachezaji wengine tofauti tofauti, hali kadhalika kwa timu ya taifa ya Tanzania na mataifa mengine. Kama moja kati ya wanaounda Benchi la ufundi, huu unajisikia fahari kiasi gani ukiwa wewe ndiye unayewalea wachezaji hawa na wanaitwa kwa wingi kuelekea kwenye majukumu yao ya kitaifa?
Ndio ufahari kwa timu. Unajua mchezaji yoyote anayecheza mpira kwenye ligi anapenda kuitwa kwenye timu yake ya taifa. Na sisi tuna wachezaji almost 10 nadhani wao kwenye mataifa mbalimbali kama unavyosema, Juma Shabani, Khalid Aucho yuko Uganda, Diarra yuko Mali, ni goalkeeper wa Mali, na hapa kwetu kuna wachezaji karibu 7 wako timu ya taifa. Kwa hiyo ni ufahari kwetu kwa sababu kule wanaenda wanatengeneza kitu, nadhani wakija kwenye ligi huku watakuja kufanya kitu zaidi.
Naam, pengine kwa kumalizia, unaweza ukawaeleza wadau ipi haswa ni kazi ya meneja? Huwa wanakuona upo kwenye benchi la ufundi, wachezaji unaishi nao vizuri, kuna wakati timu inakuwa ipo chini, timu inakuwa ipo juu, pengine kipi cha tofauti ambacho wachezaji wanajivunia kutoka kwa HAFIDH SALEH?
Kwa kweli kazi yangu ni ya kushirikiana na walimu. Walimu ndo wanaofanya kazi kubwa sana. Mimi tu ni kuwatia chachu. Walimu ndo wanafanya kazi, kuna head coach, kuna assistant coach, kuna fitness coach, kuna daktari, kuna wengi tu hapo pale, na sisi tunashirikiana kwa sababu mimi kama mimi niko kwenye benchi la ufundi, kuna kazi zangu ambazo zinanifanya nifanye katika idara yangu ya umeneja. Kwa hiyo tukiunganisha sote zile ndo matokeo haya tunaonayo sasa hivi hapa.
Naam, shukrani sana.
Asante.
Naam, leo nilikuwa naye HAFIDH SALEH anayehudumu kama meneja ndani ya kikosi cha mabingwa mara 27 na mabingwa watarajiwa kwa maana ya mara 28 Young Africans. Tayari ameweza kutudokeza yale ambayo yanamuhusu yeye binafsi, timu ya Young Africans, hususan kwa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kupeperusha bendera tofauti tofauti kwenye majukumu ya kitaifa safari hii kwenye michuano ya kufuzu AFCON pamoja na michuano mingine tofauti tofauti. Ulikuwa nami Bombo Nixon na hii ni Ayoma TV. Shukrani sana Bruno Kawelela. Asante.